Alikuwa mwanasheria mkuu katika serikali mbili tangulizi za Kenya na akashuhudia mizozo iliyokuwepo kati ya wakubwa wake.
The first vice president of this nation was Jaramogi Oginga Odinga, a Luo. And for that period, for about 2 years, when Kenyatta was president and Jaramogi was his vice president, you would go to State House, I would go to State House as Attorney General, and Jaramogi and Mzee will be in his office, and you couldn't get in.
Alikuwa mtu wa misimamo mikali na kupendelea mfumo wa utajirishi bila kupepesa jicho.
I differed quite strongly with Julius Nyerere. Nyerere was a socialist, I was a capitalist. I didn't agree with his views, he didn't agree with mine, but we still used to talk.
Hakunyamaza mahakama zilipoonekana kuparaganya mfumo wa haki.
Do you know, when I was here, our motto was that we are practicing law under blind goddess. The law does not see, and law has no hands. But now, those who practice law here have hands and they seem to have eyes. Now, when you have eyes, you get tempted.
Alikuwa mwandani wa kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa dhati ya moyo wake.
And I also appeal to my brother Raila here to vie for the party ticket.
Maamuzi na mapendekezo yake yalikuwa mazito kwa viongozi wa kisiasa, hususan serikali ya Rais Mwai Kibaki ilipoonekana kulegea.
Ile ya pili ni dissolution of parliament.
Katika makala ya Mirathi ya Siasa tunaangazia baadhi ya sifa na matukio ya kihistoria aliyopitia Sir Charles Njonjo, ambaye mbali na kuwa mwanasheria mkuu wa Kenya alikuwa waziri wa sheria katika awamu tangulizi ya rais wa pili wa Kenya Daniel Toroitich arap Moi. Mimi ni Paul Nabiswa. Wakati Kenya ilipojipatia uhuru mwaka 1963, rais wa awamu ya kwanza Mzee Jomo Kenyatta alileteua baraza lake la mawaziri na kumfanya Charles Mugane Njonjo kuwa mwanasheria mkuu wa Kenya baada ya kuhudumu kama naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Pindi baada ya Kenya kuwa uhuru, alikuwa kioo muhimu cha sheria kwa utawala mchanga wa Rais Kenyatta, hatua ya kwanza ikiwa kufutilia mbali sheria za kikoloni na pili kuweka hukumu ya kifo kwa wizi wa kutumia mabavu. Moja ya sifa ya msingi ya Njonjo ni kuwa alikuwa mwanasheria mkuu wa kwanza Mwafrika kushika nafasi hiyo, wadhifa alioutwaa kutoka kwa Sir Newton Griffith Jones ambaye alikuwa mwanasheria mkuu wa Kenya ikiwa bado chini ya koloni ya Uingereza. Baada ya kurejea nchini kutoka London mwaka 1954 alikokuwa kanoa makali yake ya elimu na sheria, Njonjo alikuwa naibu msajili mkuu wa mahakamani. Miaka miwili baadaye alihamishwa hadi Mombasa alikoteuliwa kuwa naibu mrasimu rasmi aliyehusika na kesi za ufilisi. Inawezekana kuwa kutokana na kutangamana na wazungu kwa muda mrefu katika shughuli za masomo Afrika Kusini na Uingereza, Njonjo aliiga hulka ya waliokuwa wakuu wake kama vile Griffith Jones.
So starting with the building of the railway,
Sharad Rao ambaye aliwahi kuwa naibu kiongozi wa mashtaka ya umma na kuhudumu katika kipindi cha rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta na mrithi wake Daniel Toroitich arap Moi, anasema kulikuwa na ubaguzi mkubwa kazini wa rangi hususan katika afisi ya Griffiths.
all the bigger firms, law firms were European, and it was their stated policy not to take any non-European, not even as a pupil. So we had to do 1 year of pupillage, but no European firm would accept you.
Yeye aliomba kazi katika afisi hiyo japo yakampata makubwa kuliko kazi hiyo aliyotaka.
I parked my car there. So a European chap came out from the chamber, from outside.
And he literally, as soon as he came, he started screaming, "Who are you? Why have you parked there?" And things like that. So I was trying to explain, and he kept on shouting. He said, "This place is reserved for the Attorney General." So I said, "But who are you? Why are you screaming at me like this?" He said, "I am the Attorney General. I am Griffith Jones."
Pia inawezekana alipata msukumo mkubwa wa kupenda wageni kwa sababu alikuwa rafiki wa karibu tangu siku za utotoni na Richard Leakey ambaye alikuwa mtetezi mkuu wa wanyamapori na kuteuliwa na Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi kuwa mkuu wa utumishi wa umma ambaye pia alikuwa katibu katika baraza la mawaziri. Sadfa kubwa ni kuwa wote walifariki siku moja na walikuwa wameandika wosia wa kuteketezwa moto. Hili suala la kuegemea mawakili wa kizungu Njonjo alipokuwa serikalini pia aliliona jaji mkuu mstaafu Daktari Willy Mutunga.
Kuna ukoloni, sikisha ukoloni mamboleo, wakati Njonjo ambaye alikuwa anachukia sana mawakili wa Afrika. Koti, wakati huo judiciary ilikuwa ni wazungu kwenye mahakama kuu, yaani high court, na wale mahakimu walikuwa Wahindi.
Njonjo baada ya kifo chake aliteketezwa katika tanuri la Kariokor saa chache tu baada ya kukata roho. Habari za mauti yake zilipotangazwa, wanasiasa walituma salamu zao za pole. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyekuwa uongozini alisema kuwa kifo cha Njonjo ni pigo kubwa kwa jamaa, ndugu na marafiki, pamoja na Wakenya na hata Afrika kutokana na juhudi zake madhubuti za kujenga Kenya huru. Naye kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka alisema kuwa Njonjo alikuwa mzingativu mkubwa wa sheria na alipinga kwa dhati juhudi za kutaka kubadilisha katiba ili kumzuia aliyekuwa makamu rais Daniel Toroitich arap Moi kutoa uongozi baada ya kifo cha hayati Mzee Jomo Kenyatta mwaka 1978. Suala hili lilikuwa wazi na lilikuwa limepangwa na viongozi wa Gema kwa maana ya muungano wa makabila ya Gikuyu, Embu na Meru, wakati huo wakiongozwa na Harvester Jackson Angaine, Kihika Kimani na Njenga Karume, ambao walitaka kiti hicho kisalie kati baada ya kuondokewa na Mzee Jomo Kenyatta.
Harambee!
Njonjo ambaye alikisajili chama hicho na saini yake mwenyewe alionya kuwa ilikuwa hatia na uhaini mkubwa hata kuwaza kuhusu kifo cha rais wa nchi, na wakati huo huo Mzee Jomo Kenyatta hakuwa ameonyesha nia ya kumrithisha yoyote wadhifa huo akiacha ngazi. Aliyekuwa kiongozi wa Gema Njenga Karume alikumbuka kadhia hiyo kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2002.
Watu wengine kama mimi, Kihika Kimani na wengine tulikuwa wakati moja 1976 na mkutano hapa hapa Nakuru, tukasema tutachange katiba, mambo ya 90 days iondoke, lakini Mzee Kenyatta hakuunga hiyo mkono, na Mheshimiwa Moi alipochukua ushukani, wengine wanaanza kumkumbusha kina Karume, kina Kihika na wengine, ndio alikuwa anakataa usitawale namna hii namna hii. Lakini yeye akasimama kwa mkutano kule Kirigiti Kiambu akasema hawa walikuwa wanajaribu njia yao na mimi yangu nimewashinda, sasa tufanye kazi tuendelee mbeleni.
Naye mwandani wake katika siku za uhai wake ambaye ni kiongozi wa ODM Raila Odinga, ambaye Njonjo aliunga mkono azma yake ya kuwa rais wa Kenya katika majira tofauti, alisema kuwa Kenya imepoteza mfanyikazi aliyekuwa mwadilifu katika uhai wake na mfumo wa sheria wa nchi ulifaidi pakubwa na mchango wake. Katika kura ya maamuzi ya mwaka 2005, Njonjo aliungana na kundi la Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, William Ruto, Mohamed Najib Balala na wengine kupinga katiba hiyo kielelezo maarufu kama katiba ya Wako ama Kilifi, na upande huo ukashinda wa serikali ya Rais Mwai Kibaki.
Katika kura hiyo upande wa chungwa ulishinda huku wa ndizi uliokuwa ukiungwa mkono na Kibaki ukipata kura nyingi kutoka uliokuwa mkoa wa Kati, na Njonjo alisuta jamii ya Gema kwa hilo.
Ninaona hasira sana kuona Central Province was misled kusema ya kwamba hii referendum ilikuwa referendum ya Kikuyu na watu wengine.
Wakati ODM Kenya ilipokuwa ikijiandaa kukabiliana na Kibaki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, Njonjo alimtaka Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa mwanachama wa ODM Kenya wakati huo kuishawishi jamii ya Gikuyu kujiunga na chama hicho.
And I appeal to Honorable Uhuru Kenyatta to show statesmanship and lead young people from Central Kenya into ODM and vie inside there for the party's ticket. And if he wins during nomination, to be the flag bearer for the party.
Ila baada ya Kalonzo Musyoka kutofautiana na Raila Odinga na Raila kuhamia katika chama cha ODM, Njonjo alihudhuria mikutano ya kundi la Raila na washiriki kusisitiza kuwa palikuwa na haja ya dharura ya kuondoa utawala wa Rais Mwai Kibaki ambaye alikuwa ameshika dola baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2002 kupitia kwa tiketi ya chama cha NARC.
When NARC took over power in 2002, we were promised that the Kenya people were going to be emancipated then from the negatives of the past, and they also made a solemn pledge to deliver a new dawn. Judging by the voting patterns of that election, all Kenyans showed a national outlook by voting above ethnicity, despite having the two top candidates for the presidency coming from one region. President Kibaki should have respected the honor that Kenyans bestowed upon him.
Pamoja na kuwa Njonjo alikuwa na usemi mkubwa katika siasa za marais Mzee Jomo Kenyatta na mrithi wake Daniel Toroitich arap Moi, aliamua kuingia siasani baada ya mgombea wa kiti cha ubunge cha Kikuyu kujiondoa katika kinyang'anyiro cha mwaka 1980 na Njonjo akachaguliwa bila kupingwa. Alifanywa waziri wa sheria na hamu ya kutaka kukwea zaidi siasani ikamwingia, kwa mujibu wa Sharad Rao ambaye alikuwa naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma.
Njonjo was talked out of that office because Njonjo was very powerful in that office as Attorney General. So he was talked out by asking him to resign, to stand for parliament. He stood for Kikuyu. There was no opposition. He came through as a member of Kikuyu. And then he was made the Minister for Constitutional Affairs. So that's how they had actually got him out. And having left the Attorney General office, he lost all his powers, the powers that he had. Again, under the CID, the army, the police, everything. So politically, he had lost all power, all right? But his ambition at the time was always that he wanted to be the vice president, to take over from Kibaki.
Kulingana na Rao, yapo mambo yaliyomchukiza rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi ambayo yalianza kumega uhusiano kati yake na Njonjo. Mwanzo kulikuwa na mnajimu mashuhuri kwa maana ya mtu wa elimu ya nyota Chandra Swami aliyemtahadharisha Moi.
He was called to State House a number of times and they talked. And at one of those meetings, he told Moi that he had enemies. And one of the enemies was someone who was married to a European, and his name would started with a K or with an N, so he was pointing to Njonjo now. So when that happened, I was sent a message through a mutual friend to speak to Njonjo. And the man said, the Swami said, that if I'm given a certain amount of money, then I can put in a good word with the president, And see that this advice that I gave him is reversed. So I had to mention it to Njonjo. I told him that this is the message I have received. And Njonjo's words were, ask him to go to hell.
Ya pili ilikuwa ziara ya aliyekuwa makamu rais wa Marekani George Herbert Bush nchini Kenya mwaka 1982, ambaye alimfahamisha Rais Moi kuwa Njonjo ndiye aliyestahili kuwa makamu wa rais.
One of the things that he asked the president was to appoint Njonjo as the vice president in place of Kibaki, right? So the people around Moi told him that, you see now what they're trying to do is to put Njonjo there as the vice president. Then they will start talking, discussing, liaising with Njonjo, with the ultimate thing that the power would actually rest with Njonjo. And I think the aim may well be that they would want him to take over as the president.
Rao anasema kuwa akiwa naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma, wakati mmoja alisimamia mipango ya ziara ya kwanza ya rais wa Kenya kwenda India, na hapa ndipo alifahamu kuwa Njonjo na Moi hawakuwa wakipikika chungu kimoja, pamoja na kuwa walikuwa katika safari moja.
G.G. Kariuki was the minister for Internal Affairs. And he and the president had a long meeting on the tarmac. And we were all sitting inside, including Njonjo, who was in the entourage. And we sat for quite some time before the president boarded the plane. Now, when the president boarded the plane, we could see that there was some kind of a tension. Now, he wasn't as friendly with Njonjo as he was before. We could sense that immediately. And that remained right through the visit in India.
Hata hivyo, mambo yalimharibikia mno Njonjo baada ya jaribio la mapinduzi lililofanywa kwa serikali ya rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi na wanajeshi wa vyeo vya chini wakijumuisha Hezekiah Ochuka na Pancras Oteyo miongoni mwa wengine. Njonjo alilazimika kujiuzulu kuwa mbunge na waziri baada ya kuhusishwa kwa kiasi fulani na mapinduzi hayo. Sharad Rao anasema kuwa kutokana na ukuruba wake na Njonjo, serikali wakati huo ilimtuma Uholanzi kuhudumu katika Jumuiya ya Madola na Rais Moi akamwambia asitie wasiwasi.
He said, I'm going to send you for 1 year and let the political dust here, as he used to do usually. He would wave his arms and he would say, look, let the political dust settle down. When you come back after a year, you can come back into the same position as DPP. So I said, fine. But I didn't stay for 1 year. I stayed for 12 years in Holland.
Hata hivyo, tume ya kuchunguza Njonjo ilipobuniwa mwaka 1983 na kuongozwa na Cecil Miller, Sharad Rao aliitwa kutoka Uholanzi kuelezea alichojua kuhusu ushirika wa Njonjo na mapinduzi ya mwaka 1982 yaliyodumu kwa saa chache. Ila kulikuwa na masharti kutoka kwa viongozi wa serikali wakiongozwa na aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma na katibu katika baraza la mawaziri wakati huo, Jeremiah Kiereini.
I was met by Lee Muthoga, who was the counsel leading the inquiry. And he said, thank you very much for coming, and we would like you to cooperate with us. And if you cooperate, then of course sky is the limit for you. You can ask for any position as Chief Justice, Attorney General, whatever you want. So I said, Mr. Muthoga, if you want me to cooperate, you mean I should tell the truth, which I will.
Athira kubwa kutoka kwa wakosoaji wa Njonjo ni kuwa Rao alikuwa amemwondolea lawama na pia akasema kuwa hapakuwa na ushahidi wa kutosha kumhusisha mfanyabiashara Andrew Muthemba ambaye alikuwa binamu wa Njonjo na mapinduzi hayo ya mwaka 1982. Muthemba alikuwa amekamatwa baada ya kununua silaha pamoja na kusajili vijana wapiganaji na kusema kuwa alikuwa akitaka kuilinda nchi kwa sababu kulikuwa na harufu ya mapinduzi. Silaha hizo zilipelekwa katika tume ya kuchunguza uhusika wa Njonjo katika mapinduzi hayo na iliwasilishwa kwa rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi Novemba mwaka 1984.
I was cross-examined for 3 weeks, most of the time on the trial of Muthemba.
And I was being accused of actually being a party to Muthemba's acquittal. But I didn't produce all the evidence before Muthemba because I was trying to assist the Attorney General, Njonjo. And I think it was on the basis that a particular tape recording I had not produced in court.
Na hapo Rao alijipata taabani. Pasi yake ya safari ilitwaliwa na serikali.
As I left the building, the Parliament building, I was met by immigration officers who said, "Sorry, sir, but we have instructions to take your passport." So I said, "My passport is at home, but you're welcome to come and take it." So they came home and I handed my passport to them. And for about quite a few weeks, I didn't have a passport and I could not go back to Holland.
Baadaye Rao alirejea Uholanzi na Charles Njonjo akajitenga na siasa kwa muda mrefu hadi mwaka 1998 ambapo Rais Moi alimteua kuwa mwenyekiti wa shirika la wanyamapori nchini.
I'm just going to say a few words and then I'm afraid we shall have to ask you to go out because this is really a meeting for me to introduce Dr. Richard Leakey, who needs no introduction from you.
Baadaye alianza kuonekana katika hafla mbalimbali baada ya Rais Mwai Kibaki kushika uongozi, lakini suala la kubadilisha baadhi ya siku kuu za kitaifa kwa mujibu wa mabadiliko ya katiba kulimtia kichefuchefu Sir Charles Njonjo, ambaye alipenda kuvalia suti za kipekee nyeusi za milia na vilevile zilikuwa na chapa ya CN.
I can only speak for Kenyatta Day. That would be very sad if there were, it's like eradicating, removing the foundation, that like that railway line I told you. The railway line between Nairobi and Kisumu, you'll never remove. You may remove coaches, but you'll never remove the railway line.
Daniel Toroitich Arap Moi, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya.
Wakati Moi alipokuwa kashika madaraka, kulikuwa na wabunge waliokuwa na fikra za kimapinduzi ambao Njonjo aliwabandika jina la Seven Bearded Sisters, ambao walisumbua utawala wa swaiba wake Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi. Walijumuisha aliyekuwa mbunge wa Ugenya siku hizo James Orengo, Chelagat Mutai ambaye alikuwa mbunge wa Eldoret Kaskazini, Abuya Abuya wa Kitutu Mashariki ambayo baadaye ilijulikana kuwa Kitutu Masaba,
It is Njonjo who borrowed that the oil, as five rich oil companies which used to operate in America. But then he said we operate like those companies.
Mashengu wa Mwachofi wa Wundanyi, Koigi wa Wamwere wa Nakuru Kaskazini iliyobadilika na kuwa Subukia, Lawrence Sifuna wa Bumula na Daktari Chibula wa Tsuma wa Kaloleni.
Because of the positions that we took, we irritated Njonjo, Charles Njonjo at the time. And he's the one who came up with this name, the Bearded Sisters. And he tried to be very hard on us at the time, but we were not to be brought down in matters that related to debate in the National Assembly.
Njonjo alizaliwa Januari mwaka 1920 huko Kabete, babake akiwa chifu mkuu wa wakoloni Josiah Njonjo, ambaye ni mmoja kati ya waliokuwa na usuba mkubwa na utawala wa kikoloni nchini Kenya. Lakini Njonjo alikuwa na safari ndefu ya elimu. Alisoma katika shule ya upili ya Alliance na huku alikomaza mizizi yake, kwani aliwahi kuwa mwenyekiti wa shule hiyo akiwa mwanasheria mkuu wa Kenya. Mkewe pia alikuwa mwalimu wa shule hiyo. Mmoja wa wanafunzi wake alikuwa James Orengo, gavana wa Siaya, miongoni mwa wengine.
His wife was my French teacher at Alliance High School.
Baadaye alielekea katika chuo cha King's Budo, moja ya shule bora za Waafrika siku hizo, ambayo inapatikana mashariki mwa Kampala, Uganda.
Alijiunga na chuo kikuu cha Fort Hare Afrika Kusini mwaka 1946 na kupata shahada ya Kiingereza na sheria ya Afrika Kusini. Alirejea Kenya ila alikuwa na hamu kubwa ya kuwa mwanasheria. Wakati huo wa Afrika wanafunzi walikuwa wamezuiwa kuwa mawakili. Kutokana na hilo, mwaka 1947 utawala wa kikoloni ulimfadhili kwenda England kwa masomo ya utawala wa umma katika chuo kikuu cha Exeter kwa dhamira ya kumtaka kuchukua nafasi ya babake katika utawala wa mkoa. Alimaliza shahada yake ya sheria mwaka 1949 lakini hakurejea Kenya. Badala yake aliendeleza masomo yake zaidi na akafanya kazi London kwa muda kabla ya kurejea Kenya. Baadhi ya mambo yaliyomfanya Njonjo kuwa tofauti na wengi ni kuwa alioa mkewe Margaret Bryson mwaka 1972 akiwa na miaka 52 katika harusi iliyohudhuriwa na wakuu serikalini siku hizo, akiwemo rais wa kwanza wa Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta. Kadhalika anakumbukwa kujaribu kupiga marufuku matumizi ya Kiswahili katika bunge, ila alishindwa na nguvu za bunge lililopitisha sheria kuwa Kiswahili iwe lugha ya taifa na kutumika katika mazingira rasmi ya bunge mwaka 1975. Pia katika kipindi chake kulikuwa na mauaji yaliyohusishwa na siasa kama vile ya Tom Mboya na JM Kariuki, na safari ya jamaa zao kutafuta haki kwao ilionekana kufifishwa na taratibu nyingi za kisheria.
People looked at this as a political murder. And as you know, that Tom Mboya had been murdered or assassinated a few years before that. Both those murders, as far as the public was concerned, they were political, all right. And strangely enough, even when I became the DPP, and I asked for those files because I wanted to find out the circumstances under which they were assassinated, some clues as to who was behind it, but I was never given those files.
Jambo ambalo halina mjadala ni kuwa Njonjo alivaa kofia kubwa ya sheria na siasa, na muhimu kutaja vilevile ni kuwa alikuwa na ndoto ya kumrithi rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi kwa mujibu wa wakuruba wake. Paul Nabiswa, makala ya Mirathi ya Siasa, KTN News.